Mara nyingi tunapoongelea nchi kupata uhuru, watu wengi huwa na uhakika kuwa tunaongelea nchi za Afrika. Siku moja mtazamaji wangu akaniuliza, hivi na Marekani iliwahi kupata uhuru? Ina maana ilitawaliwa? Nani aliweza kulitawala taifa hili lenye nguvu? Baada ya swali hilo, niliona umuhimu wa kuandaa video hii, kwani wengi tunadhani Marekani ilikuwa ni taifa lenye nguvu tangu kale. Si kweli, kwani Marekani ilitawaliwa kama ilivyo mataifa mengine ya Afrika. Na katika video hii tutaangalia maisha ya Marekani kabla ya uhuru ilikuwaje, wakati wa uhuru na baada ya uhuru mambo yalienda vipi. Hivyo jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hadithi ya ukoloni wa Amerika inaanza mwanzoni mwa karne ya 17 wakati mataifa ya Ulaya yalipoanza safari zake kuelekea sehemu iliyotambulika kama ulimwengu mpya, wenyewe waliita New World, kwani hawakuwa na jina la eneo hilo jipya ambalo linadaiwa kugundulika na mtu aliyeitwa Christopher Columbus. Hivyo Waingereza, Wafaransa, Wahispania na Waholanzi walishindana kutawala maeneo hayo makubwa, kila moja likiacha alama ya kipekee katika ardhi hiyo. Lakini Waingereza ndio walioanzisha makoloni 13 ambayo baadaye ndio yaliunda Marekani ya leo. Makoloni haya pia yaligawanyika kutokana na maslahi ya kiuchumi. Makoloni yalikuwa tofauti kwa kila nyanja ya maisha na sio utamaduni na kiuchumi pekee. Katika maeneo ya kaskazini kama vile New England, walowezi wa Puritan walitafuta uhuru wa kidini na kuanzisha jumuiya zilizounganishwa sana na mambo ya kilimo, uvuvi na biashara. Maisha ya huko yalihusisha sana taratibu za kikanisa na watu hata kwenye mambo mengine ya kimaisha walikuwa na nidhamu na uadilifu, kwani juu yao kulikuwa na mamlaka kubwa ya kikanisa. Kusini zaidi katika makoloni ya kati na kusini, njia tofauti ya maisha iliibuka. Makoloni ya kati ilikuwa ni pamoja na Pennsylvania pamoja na New York. Maeneo haya yalivutia mchanganyiko wa walowezi ikiwa ni pamoja na Quakers, Waholanzi pamoja na Wajerumani, na hawa walihakikisha mzunguko wa biashara katika makoloni haya unaenda bila tatizo. Licha ya biashara, makoloni haya pia yalistawi kupitia kilimo, huku udongo wake wenye rutuba ukiwezesha ukuaji wa mazao kama ngano, mahindi na tumbaku. Makoloni ya kusini kama vile Virginia na Carolina Kusini yalitegemea sana kilimo cha mashamba makubwa. Hawa walilima mazao ya biashara kama tumbaku, mpunga na mengineyo. Uhitaji wa nguvu kazi katika mashamba aina hii ndio ulifanya Waafrika wakapelekwa nchini Marekani. Walipelekwa kinguvu kusaidia kazi katika mashamba ili kujenga uchumi wa makoloni husika. Kiutawala, makoloni yote yalikuwa na mfumo sawa wa kiutawala. Makoloni haya yalifuata mfumo wa kifalme na bunge kutoka Uingereza. Kila koloni lilikuwa na gavana wa kifalme aliyeteuliwa na mfalme mwenyewe. Mtu huyu alikuwa na uamuzi wa mwisho katika koloni husika. Kwa sehemu kubwa ya karne ya 18, uhusiano huu wa kiutawala ulikuwa wa amani kati yao. Wananchi walifurahia kila aina ya huduma iliyokuwa ikiendeshwa na serikali ya Uingereza katika maeneo waliokuwa wakiishi. Nyumba za kuishi zilikuwa zinajengwa, shule na mahali pa ibada. Miji midogo na vijiji vilianza kuibuka kadri maendeleo yalivyosogea. Kuanzishwa kwa chuo cha Harvard mnamo mwaka 1636 na baadaye kuundwa kwa taasisi nyingine za elimu kuliweka msingi wa jamii inayojua kusoma na kuandika. Hii ilifungua watu kiakili na hamu ya kujitawala wenyewe. Matendo ya serikali ya Kiingereza ndiyo yakaanza kuwaibua wapigania uhuru wa taifa hilo. Kodi zisizolipika, unyonyaji na ukandamizaji wa haki za binadamu vilizua chuki dhidi ya watu na serikali hizi za kikoloni. Mabadiliko yalikuja mnamo mwaka 1775 baada ya kuzuka kwa vita ya mapinduzi ya Amerika. Wananchi chini ya uongozi wa George Washington, Thomas Jefferson na Benjamin Franklin walijikusanya pamoja baada ya kutambua utu na haki zao. Watu hawa waliamua liwalo na liwe, lakini uhuru na haki lazima vipatikane. Kwa pamoja, wakiwashawishi baadhi ya waliokuwa wanaelewa umuhimu wa jambo lile, vita ya kupigania uhuru wao ikaanza.
Haikuwa vita ya kuwakomboa watu kutoka utumwani na chini ya utawala wa kikoloni tu, bali pia ilikuwa ni vita ya ukombozi wa kiakili na kifikra kwa watu walioishi Marekani wakati huo. Vipeperushi vilivyoandikwa maneno kama Common Sense vilivyoandaliwa na Thomas Paine vilichochea ari ya mapinduzi, kufungua akili na kuwafanya watu kuelewa umuhimu wa jambo hilo. Wale waliotambua umuhimu wake walijiunga na kuendeleza mapigano. Kwa miaka 8 mfululizo, watu hao walijitoa kupambania kile walichokiita uhuru wao na mwishowe wakaupata. Ikumbukwe kuwa ilipofika mwaka 1776, azimio la uhuru lilitiwa saini, huku mwaka 1978 mkataba wa Paris wa kumaliza rasmi vita ya mapinduzi ya Amerika ukisainiwa. Mara baada ya vita kusitishwa, katiba rasmi ya taifa la Marekani iliidhinishwa na mnamo mwaka 1787, kisha mwaka 1789 George Washington akaapishwa kama rais wa kwanza wa Marekani. Mapinduzi ya Marekani yalikuwa wakati wa mabadiliko makubwa na misukosuko, lakini pia yaliashiria mwanzo wa enzi mpya ya Amerika. Naomba nikudokeze kwa ufupi mambo yalivyokuwa baada ya uhuru kupatikana na baada ya kukomeshwa kwa utumwa nchini Marekani. Hapakuwa na maisha ya ajabu na ya tofauti na Afrika ilivyokuwa. Majukumu ya wanaume na wanawake yalikuwa tofauti. Wanaume walipaswa kutunza familia zao na kuhakikisha kuwa wanapata mahitaji yote ya familia. Wengi walitakiwa kujiunga na viwanda na kujifunza taaluma za ufundi ambazo zilikuwa zikipatikana katika miji mikubwa. Wanawake kwa sehemu kubwa walikuwa wasimamizi wa nyumba na malezi ya watoto. Wanawake walipewa elimu ili waweze kujifunza kusoma na kuandika kwa lengo la kurithisha ujuzi huo kwa watoto watakaozaliwa. Wanawake hawakuwa na haki za kisiasa, lakini pia ni wanawake wachache sana walikuwa na mali, tena walizokuwa wamerithi kutoka kwa waume zao waliofariki. Watoto wa kiume kutoka familia tajiri walipata elimu na walitawaliwa kujiunga na taaluma za juu kama sheria, udaktari au jeshi. Watoto wa kiume waliotoka familia zisizo na uwezo wa kifedha walitafutiwa kazi mapema wakiwa wadogo, huku wakifundishwa ufundi na sio taaluma zingine za darasani. Wasichana wadogo walilelewa vizuri ili kupata mume anayefaa na kujiandaa kuwa mama wa familia. Kwa watoto wa wakulima, kazi ilianza wakiwa na umri mdogo, kwani wavulana waliwekwa shambani huku wasichana wakielekezwa jinsi ya kupanda mazao. Kwa sababu ya vitisho vya magonjwa na vifo vya mapema, familia nyingi za wakulima zilikuwa na idadi kubwa ya watoto ili kusaidia majukumu ya kila siku ya kazi zao. Zoezi hili liliendelea hadi karne ya 20. Asante kwa kutazama video hii, na imani umepata mwanga juu ya vile ilivyokuwa kabla ya uhuru wa Marekani, lakini pia umepata kuelewa nini kilifanyika wakati wa uhuru na hata baada ya uhuru maisha yalikuwaje. Asante sana, na unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.